Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi Mheshimiwa Mwigulu Nchemba ametoa kauli hiyo katika mkutano na viongozi wa dini jijini Dar es Salaam kujadili kwa jinsi gani viongozi wa dini wanaweza kuisaidia kuitunza amani ya nchi, huku akiwataka wananchi kutohusisha dini yoyote na masuala ya ugaidi.
Na mtu mwenzao ama wenye dini yao ya pamoja, wenye dhehebu la pamoja, kama ana mwenendo mbaya, ili jambo hilo lisiwe la dini, tusaidiane kuwafikisha kwenye mikono ya sheria ili sheria ichukue mkondo wake. Na kama ni amefanya kitu hicho ni Muislamu, isichukuliwe ni jambo la dini ya Kiislamu. Lichukuliwe ni jambo la yule aliyefanya hilo kosa, afichuliwe ili sheria iweze kuchukua mkondo wake.
Kwa upande wao viongozi wa dini wamesema hakuna dini ambayo inahubiri ugaidi, hivyo hakuna uhusiano wowote wa matukio yanayotokea duniani na dini.
Kuna matukio yamekuwa yakitokea hapa Tanzania, lakini yamekuwa yakiwagusa Wakristo na Waislamu na yenye ishara zote za ugaidi. Sasa matukio haya yanavyokuwa yakiendelea na tukaendelea kunyoshiana vidole Waislamu na Wakristo, tutakuwa hatusaidii kumaliza mgogoro, bali tutakuwa tukiuongeza.
Lengo kubwa la mkutano kutaka kujenga masuala ya amani katika nchi yetu ambalo ni tishio na linasababisha wananchi sasa hivi hatuishi vizuri, na hasa katika majumba ya ibada, katika madhehebu mbalimbali na dini mbalimbali na taasisi mbalimbali. Watu wamekuwa na hofu sasa hivi kwa sababu ya viashiria ambavyo vinaonyesha vinatokana na watu huenda ikawa ni magaidi.
Kutoka jijini Dar es Salaam, Juliet Robert, ITV.